Haya wiki morale haya. Etata weito maro mangera. Ikwabo mangera. Muhero mangera. Ntaro mangera. Umona wenyu ngusilingia ndingi batata. Woo! Hayo, hayo, hayo. Ah, abagaka tati sakuru marwa. Abakungu babanyakuru buki. Bayombo abana bane, yani marwa hamuna kuki. Wewe Moses, wewe ni hatari sana. Babina bana bane. Usiringia ndenge ndabaligira makonde. Unajua nimekucha nikapanda mkombozi nikavuka nikaacha kuimba sengerema. Sasa ni hivi, hapa ni mwendo wa mauno. Twende baba. Mzigo mwepesi kwa mwenzako. Hey. Ndege mdogo mwekundu mtundu yuko nyuma mkungu wa mzee Mundu.
Moses.
Bamulende wagasire talinge ho kamwi.
Nilikuwa najifikiria kitu kimoja. Hivi mpaka sasa tungekuwa bado tunatembea peku kama nilivyo, tungekuwa tunaishije? Nakumbuka mara ya mwisho kutembea peku niko darasa la 4. Nilifaulu mtihani kwenda darasa la 5, nikanunuliwa kiatu. Kiatu kilinunuliwa shilingi 1000 tu. Ndipo kiatu changu cha kwanza kuvaa, nikaachana na ukanyaga ardhi au kuua sisimizi, viumbe ambavyo vimetengenezwa na Mwenyezi Mungu. Karibu sana kwenye Chimbo la Asili na unaitizama Tanzania Asili Music. Wataalamu wanasema huu upande ni wa baba, huu upande ni wa mama. Usiniulize ni kwa nini, kamuulize mganga wako ambaye waga anakutibu. Karibu sana. Mimi naitwa Didas wa Muujiza, mshamba mmoja, mfalme wa makabila kutoka Nzengoni. Chora Gamva. Leo nipo na nani? Kuna mtu mmoja huwa namtamani sana kwenye interview, na leo niko naye. Unataka kumfahamu ni nani? Usizime data, chaji kisha muombe rafiki yako. Simu yangu inaniambia huyu kijana ana mambo makubwa sana ya kuyafanya kwenye mziki wa asili. Sijui kwa nini anafeli. Sema amekuja kwa mfalme wa makabila, mlezi wa wasanii, na leo ataniambia ni kwa nini anashindwa kuyafanya haya makubwa ambayo mimi mizimu yangu imeniambia. Karibu sana Super Mara.
Naam.
Karibu.
Asante sana.
Tarime wazima,
Hawajambo kabisa.
lakini hujauonekani kama Super Mara.
Ndio maana nikawa Super Mara.
Hauonekani kama Super Mara.
Ya, ndio maana nikawa Super Mara kwa sababu hamna Super Mara mwingine.
Unaweza kukutana na mtu akamwambia huyu ndo Super Mara, akasema hapana.
Unajua siku zote nabii na tajiri mkubwa huwa hajionyeshi kwa magari wala pesa.
Nabii na tajiri mkubwa. Nabii,
Nabii ama tajiri mkubwa.
tofauti wa tajiri mkubwa na nabii ni nini?
Kuna vitu vile tofauti. Huyu ni tajiri, huyu ni nabii.
Hapo umeingia kwa Mungu na kwenye utajiri.
Ya, hata tajiri pia hapo ambapo kwa Mungu. Kwani Mungu anakataa matajiri?
Si nyinyi? Ni nyinyi? Mimi sijasema anakataa, ila nyinyi ndio inasemekana anakataa.
Hapana.
Sawa. Mziki wako mimi sitaki tuanzie kwenye ulianza lini mziki na mpaka umefika hapa, lakini mimi nataka nianze kwenye swali langu. Kwa nini audio nyingi video chache?
Audio zinakuwa nyingi ni kwa sababu audio ni tuseme ni rahisi kufanya kuliko video, kwa sababu video inahitaji pia gharama, inahitaji budget, ila audio ni kitu ambacho tuseme ni simple kukifanya. Japo audio ndo video, lakini audio inakuwa ya
Yaani audio ni simple kufanya ila video ni ngumu kufanya. Kwa audio tunafanya hata kwa shilingi 10,000.
hapana. Yaani haijalishi kwamba yenye ya
Kwani budget, kwani wakati unaandika wimbo wako, unaingia studio, budget ya audio huwa ni shilingi ngapi? Mpaka uende ukamilisha audio.
audio inategemeana na studio unayofanyia. Ila audio nadhani laki unafanya.
Audio unafanya like kwenye muziki wa asili, producer gani?
Ya. Wote unawajua Simoni, Aloni, Moze.
Nani? Afu hao ni washikaji zako, si ndio?
Ya, ndio.
Na ndio wanaongoza kusema wewe mtonga sana, yaani mserereko sana.
Ah, si kweli.
Mserereko sana.
Si kweli.
Na ndio wanaongoza huku, na ndio wewe unachangia kuua mziki sasa, kwa sababu kila kitu unataka mserereko. Wenzako wanakuambia laki, wewe unaenda na 10,000 ya umeme.
Mimi sijaenda na 10,000.
Sawa. Kwa nini video tunakwama sasa?
Ah, video unajua kwenye swala la tukirudi video pia inahitaji uwe na management. Ya, unajua unakapofanya video sio kitu cha kufanya mtu mmoja. Kama audio unaweza kufanya na producer mkafanya.
Lakini video inahitaji cabinet mkae, uwe na management ya kusimamia kufanya video. Kwa hiyo inakapokuja kwenye swala la video kuna vitu vingi pia, kuna script writer, kuna cameraman, kuna director, kuna location manager, kuna madansa. Sawa, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo huwezi ukavifanya kwa kama unavyofanya audio. Kwa hapo ndipo ugumu unakapokuja.
Sema siku hizi mmejiongeza kwenye asili kuna vizungu vizungu vingi hapo.
Ndio tunawashawishi waje wale wenzetu, sema tu basi tu ndio hivyo kama wakatukimbia.
Kwenye asili kuna vizungu vizungu vingi. Inaonekana Kiingereza ni chepesi sana kuzungumza kuliko makabila yetu.
Kikule ni chepesi kuliko Kiingereza.
Sababu Kikuria ni chepesi kuliko Kiingereza.
Ya. Ya.
Sawa. Tunaamini wakati wa kampeni kuna watu wamepiga show sana.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Hata wewe ni mmoja wa mtu ambaye uliitwa kwenye kampeni.
Sawa.
Lakini ni mmoja ya msanii ambaye uliongoza kula hasara kwenye kampeni.
Hapana.
Ndivyo inavyosemekana, sio mimi, ni mashabiki.
Sikula sana.
Wasema mvua zilitokea, ukafanya kazi ya mheshimiwa ikutoka, kazi ikawa mbovu na vitu kama hizo.
Hapana.
Sijui kwa tatizo ni nini.
Hapana, kwa mheshimiwa mimi nadhani mpaka sasa hivi ni kijana wake na nafanya naye kazi. Nikisema hanipi support, sipati support, nitakuwa na mkufuru Mwenyezi Mungu, ila sio yeye. Kwa sababu kwa yeye ananipa company, ananipa support, na mpaka hapa nilipo pia naendelea kufanya kazi yake na support yake pia.
Show za asili zina hela.
Ya, unajua show ni biashara pia.
Show ni biashara.
Ya.
Kwa hiyo hela ipo.
Ya.
Tunaweza kuingiza shilingi ngapi tukiandaa show?
Biashara show ni kama biashara zingine. Jinsi ulivyobrand show yako. Kwa hiyo utapata pesa kulingana na show ulivyoiandaa. Ukiandaa show ya 10,000 ukipata 30,000 sawa. Ila ukiandaa show ya 500,000, show ya milioni unaweza ukapata milioni 10, milioni 30. Kwa hiyo ni jinsi ulivyobrand show yako.
Na ni sehemu gani ambapo tunaweza tukatengeneza show na ikatulipa sana? Kwenye show za vumbi au kwenye show za stage?
Naamini popote. Light kama patakuwa na maandalizi mazuri, popote show inafanyika na popote wadau wapo. Si mjini si vijijini.
Na kwa nini hatupendi kupiga show mjini? Tunapenda kupiga show vijijini. Shida ni nini?
Hiyo inatokea ni kwa sababu pia ya unajua kipindi cha nyuma tofauti na sasa hivi. Kipindi cha nyuma ilikuwepo ile watu wanajua mziki wa asili bana ni mziki wa vijijini tu, mziki wa asili bana sio wa kufanya mjini sio nini, lakini tunashukuru Mungu kutokana na media service zimekuwa nyingi zinasupport mziki. Watu pia wamekuwa wengi wanaosupport mziki. Mfano mmoja wapo wewe mwenyewe ukiwepo Didas unasupport mziki wa asili. Kwa hiyo ule mziki sasa hivi nendo unakuwa na unarudi kwenye hadhi yake. Kwa pia ni mziki ambao nadhani ni mziki ambao unaweza kuwa ni mziki wetu kama taifa, kwa sababu hatuna mziki
Kwa mashabiki wetu wengi wako wapi? Wapo vijijini na si mjini.
popote wapo. Sema vijijini wapo wengi kwa sababu ya muda mwingi pia hizi nyimbo zinasikika kule sana tofauti na mjini. Kwa hiyo kwa mjini ndio imekuja kuja sasa hivi watu sasa wameanza kuzielewa, na ile ya mama hapa na pale tunakuwa mchanganyiko, watu wanapenda zile nyimbo, lakini ni nyimbo zenye ujumbe na ni nyimbo zenye mafundisho.
Hivi wakati Saida anaanza kufanya mziki wa asili kwanza miaka 2000 kule, ule mziki ulikuwa watu walikuwa hawajajua maana ya mziki wa asili, na ndio ulikuwa wakati wa kupiga hela kwa wasanii wanaofanya mziki wa asili kipindi kile kuliko sasa.
Ndio. Kwa mimi ukiniuliza, mimi nitakwambia seti ilikuwa ndio kipindi alikuwa anapiga hela. Hapana, mimi naweza nikakwambia kwa sasa hivi wasanii wanapata pesa kuliko kipindi kile kina Saido anafanya. Kwa sababu kile kipindi kwanza studio zilikuwa ni chache, alafu mziki walikuwa wanauza kupitia kanda. Japo sasa ule mziki ulikuwa unasambaa kupitia kanda. Lakini kwenye zile kanda seti alikuwa anatoa yeye, pia alikuwa anamenejiwa, ina maana anasimamiwa, kikitoka kanda yeye ataambiwa atapewa hichi hivyo. Kwa hiyo kipindi kile walifanya mziki wa kujitolea kututengenezea sisi mazingira na njia ya sisi kufika sehemu, na sisi hapa tulipo tuna deni kubwa la kulipa wale wasanii wa zamani waliofanya.
Wanasema pesa ya haramu inaisha kiharamu haramu, ndivyo wanasema. Tunaamini wasanii wa mziki wa asili wengi wanafanya mziki wanapata pesa, lakini maendeleo hakuna, wanakufa maskini.
Unajua pesa inatofautiana. Kuna pesa unaweza ukapata pesa kula, unaweza ukapata pesa kufanya maendeleo. Kwa hiyo kwenye pesa inatofautiana. Unaweza ukafanya kazi ukapata 10,000 ni pesa pia. Mwenzako akafanya kazi akapata 500,000, akapata milioni. Kwa hiyo yule akitoka atanunua kitu ambacho kwa jamii itakiona. Mwenzetu kuna kitu kakifanya, lakini wewe umefanya sawa, umeingiza ni pesa, lakini ile pesa ikizi ile mahitaji yako.
Tunaamini kwamba ili uwe bora kwenye mziki wa asili kuna njia lazima tupite, sijui ni njia gani.
Njia inategemeana kwanza na wewe msanii mwenyewe, kwa sababu njia zipo nyingi. Mfano hata hapa tulipokaa ni njia pia mojawapo ya kutoka. Kwa hiyo inategemeana wewe kama wewe. Unajua hata kama utazungumzia labda watu wengi huwa wanajuaga mziki wa asili ni dawa.
Lakini dawa sio mziki. Sawa.
Kuna mkono maisha kwamba njia ya kutokea ni dawa.
Yaani dawa sio mziki. Kuna mtu anaamini bana, mimi nikiimba nyimbo nikienda kwa mganga nitafanya hivi nitafanya, lakini ukirudi sasa kiuhalisia, hata yule mganga anakachokitumia ni cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile mimea anakoitumia ni ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo utakapofanya kazi yako nzuri, utakapoandaa mashairi mazuri, ukafanya video nzuri, watu wakaipokea, utapata pesa.
Sema kuna kipindi fulani hivi ilisemekana kwamba wimbo wako ulifungiwa na watu wanaohusika kufungia hizi nyimbo ni BASATA.
Ndio.
Wewe ilikuwaje ile nyimbo yako wakafunga wazee
Ni jambo zuri kwa sababu kwa mimi kilichotokea kwa kipindi kile siwezi nikawalaumu wazee wangu, kwa sababu kwa kipindi kile kwa kule kwetu kulikuwa kuna ule mfumo wa bibi harusi, yani mtu akiwa anaenda kuoa watu wanaenda kumpata bibi harusi. Wapo wanaenda na litungu, wapo wanaenda na mziki. Redio inafungwa kwenye baskeli, kama maisha ishapitia anafungwa kwenye baskeli na betili. DJ anakamata baskeli, mwendo kwenda ukweni. Kifika pale mkwelima anapokelewa, watu wanacheza pale mieleka. Wakishamaliza wanaingia ndani kama wanapata chakula nini, bwana harusi anarudi nyumbani, hao waliokuja kina mama wanasubiri kuondoka na bibi harusi. Sasa baada ya kuwa ametoka pale, hiyo siku nakumbuka ilikuwa siku ya Jumapili. Wazee walikuwa kwenye kikao sehemu moja inaitwa Songa, ambao ndo kule nyumbani. Sasa baada hawa kutoka ile sehemu kuwa pia kuna mnada, na ndo ile nyimbo nilikuwa nimeachia Kwetu Tarime, na ile nyimbo ilikuwa inahusiana na issue za kuoa. Sawa. Baada ile nyimbo kufika pale ikawa imefika kwenye chorus inapigwa, ile kina mama walicheza. Sasa baada wale kina mama kucheza ikawa ile endelee mwagalazi. Unajua tena kina mama baada ya kucheza pale ya kina mama wakacheza pale, sasa wakachelewa wengine hata kufika kule kwenye sherehe walikuwa wanatakiwa kwenda, mziki uliposimama pale wakawa wanacheza.
wakachelewa kwenda kupiga, wazee wakang'aka?
Ile kwenye kucheza mwagalazi na nini, kina mama wakaona, kina wale wazee sasa wakaona kina mama mbona hapo wamecheza sana. Kwa hiyo wale wazee hawakufungia nyimbo moja kwa moja. Kwanza walianza kuzuia watu kwenda kuoa na mziki, watumie lile litungu. Lakini mwisho wa siku baada ya kuja tukakaa nao, nikawaelewesha, nikawaeleza. Nashukuru Mungu wazee wangu walinielewa na mpaka sasa hivi ni wazee ambao wananipa support.
Na ni wimbo pia ambao hauna video Kwetu Tarime.
Ya ni wimbo ambao una video.
Kwa nini ilishindikana kutolea video wakati wimbo ulikuwa ni mkubwa sana?
Ule wimbo hujashindikana kutolea video, ila ule wimbo kuna kabla sijafanya kuna management ambayo nilikuwa ninafanya nao kazi. Tulipoandaa ile nyimbo nikaja nikarekodi, mwisho wa siku kwenye video kuna mambo hayakwenda sawa kati yangu mimi na management yangu. Kwa hiyo ile nyimbo nikaamua kuiweka kapuni. Ila muda si mrefu ile nyimbo inakuja kusimamia album kwa sababu tayari nimeshaanza kuifanyia kazi na video yake nishaanza kuifanya. Kwa hiyo nadhani inakuja Kwetu Tarime, itakuja kusimamia album.
Na hivi ni bora kumpa mtu salamu, kumsalimia ukiwa hujaonana naye, au ni bora mtu kumsalimia ukimpa chochote mkononi?
Salamu si chochote kumpa mkononi, bali salamu kwanza unajua ni heshima. Na mtu anakapokusalimia au anakapokusalimu ametambua uwepo wako na umuhimu wako. Unaweza ukampa mtu pesa na ile pesa akala asikukumbuke. Ile unaweza ukamsalimia mtu akakukumbuka kwa salamu.
Inamaanisha nini? Usizime data, ninarudi.
Teonde he?
Super Mara baby.
Omona wenyu bamule eno lero ndabakeria. Pokeni salamu.
Salam, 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 nawasalimia. Salam, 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 nawasalimia. Salam, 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 mimi nawasalimia. Salam, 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 mimi nawasalimia. Salam, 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 Super Mara nawasalimia. Salam, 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 Super Mara nawasalimia. Salam, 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 mashabiki. Salam, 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 mashabiki. Salam, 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 na marafiki. Salam, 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 na marafiki. Bagitira monyibuyi mwana wenyu ndabakeria. Bagitira monyibuyi mwana wenyu ndabakeria.
Abagaka monyibuyi mona wenyu ndabakeria. Abagaka monyibuyi mona wenyu ndabakeria. Abakungu monyibuyi mokogoti ndabakeria. Abakungu monyibuyi mokogoti ndabakeria. Abakungu monyibuyi pamule mokogoti ndabakeria.
Bana, umetoka kutizama wimbo wa Super Mara, wimbo unaitwa Salamu. Ndio kitu ambacho nilikuwa nauliza. Alishindwa kumpa salamu mtu mmoja, akaamua awape salamu mashabiki wote ambao wanamfuatilia. Naamini utakuwa umeenjoy. Kipi ambacho kilikufanya mpaka uandike wimbo unaitwa Salamu?
Salamu ni idea ambayo ilikuja na nashukuru Mungu kwa sababu salamu baada ya kuwa imetoka na tulivyoiachia video chini ya wadau wangu waliokuwa wakinisupport, mojawapo akiwepo Mzee Moshimba na watu ambao walinisupport ile nyimbo kweli imefika mbali. Na ile nyimbo nilifanya kusalimia watu kwa sababu na ndugu zangu wengi na marafiki wengi na mashabiki wengi. Sasa siwezi nikamsalimia mtu mmoja mmoja, nikaamua kutumia salamu. Ndio maana pale kuna kwenye verse kuna sehemu nimeimba abagaka monyibuyi mona wenyu ndabakeria, abagaka monyibuyi mona wenyu ndabakeria, abakungu monyibuyi mokogoti ndabakeria, abakungu monyibuyi mokogoti ndabakeria. Nikiashiria nini? Bagaka ni wazee, wakungu ni kina mama, na kikwetu mimi ni kitinda mimba, ni mtoto wa mwisho kwenye familia yetu. Kwa hiyo ile nyimbo baada ya kuwa nimefanya na ukizingatia kule nakapotokea tofauti na Super Mara na kanifa mimi, jina langu halisi ambalo naitwa Mangela Malwa. Babu yangu alikuwa ni chifu pia na alikuwa ni mzee wa heshima kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo kuja kufanya kile kitu na kupitia kile nakachokifanya mimi, nilipata support kubwa kutoka nyumbani na nje ya nyumbani pia.
Ni ngoma ambayo nilikuwa naizungumzia inaitwa Salamu, na kazungumza vizuri sana. Mtazamaji unaitizama Tanzania Asili Music. Hili ni chimbo la asili, na leo tupo na Super Mara kutoka Tarime, na kazungumza vitu vingi sana. Kwa sababu wewe ni shabiki yake, basi usisahau comment swali lako, nami nitakujibu kile ambacho kinatakiwa kukujibu wewe shabiki wa Super Mara. Tukimalizia malizia, ndoa za siku hizi zimekuwa zina mashaka makubwa sana. Ni kwa sababu hatuna kikome mjini, kikome kipo kijijini.
Sana.
Kwa sababu hatuna kikome mjini, ndio kinasababisha ndoa zinakuwa zina mashaka sana.
Yaani ndoa za sasa hivi, yani ndio hivyo tunakutana kimjini mjini, tunaoana kimjini, tunaachana kimjini.
Na ni kwa nini unapenda kugusa matukio tofauti tofauti kwenye jamii tofauti tofauti? Mashabiki zako ndio wanataka mziki wa aina hiyo.
Ya, nahisi mashabiki wangu kuna vitu vingi wanahitaji vipate lakini hawavipati. Na ndio maana mimi najaribu kuja kila idea na kuwa na kila aina ujumbe. Nitakuja na mfano nyimbo ya ndoa. Nyimbo yangu inaitwa Ndoa. Ndoa ni nyimbo ambayo nimegusia maisha ya ndoa, kwa sababu maisha hayo tofauti na hapo mimi pia nimeshakaa nimeona kwenye familia yangu, kaka zangu, baba zangu wadogo, kwa sababu sisi ni moja familia ambayo ni familia kubwa sana. Kwa hiyo vile vitu nilikuwa naviona, na mwisho wa siku kuja kutoka nilipokutana pia na mzee Moshimba katika kuzungumza naye akagusa mle mle. Na mimi kama msanii na ni kioo cha jamii, kwa sababu unakapokuwa msanii wewe ni kioo cha jamii na unaweza ukawasaidia vipi watu kutoka ile sehemu waliopo kwenda sehemu nyingine. Inabidi nitumie nafasi yangu mimi kama msanii nifanye kazi na niumize akili. Ndio nikapata ile nyimbo Ndoa. Na nashukuru pia ni moja ya nyimbo ambayo kwa wanandoa, kwa watu ambao wameshapita kwenye mahusiano, inawagusa kila lika.
Na sisi ndio huwa tunaongoza kuimba vitu ambavyo vinawagusa mashabiki zetu, lakini sisi wenyewe vinatugusa afu hatuongei kwa nini vimetugusa. Ni hivyo, naamini nakujua kijana. Tukizungumzia kitu gani ambacho unakichukia sana kwenye muziki wa asili?
Kitu ambacho nakichukia kwenye mziki wa asili ni watu kutukanana kwenye mziki na kutokupeana support.
Sasa kutokana na sisi inafanya muziki unakuwa.
Hapana, mziki huwezi ukakua kwa matusi. Ashum leo tunatukanana, mimi mfano nitolee mwanangu wa damu ambao naweza nikasema Chifu Nyeocha. Leo hii nimetukanana na Chifu Nyeocha. Sawa. Kuna watoto wanakuwa pia. Hawa wengine ambao tuko nao watajua hawa wanatafuta kiki wanafanya nini. Je, kile kizazi ambacho kinakuwa kinatamani kije kuwe kama sisi, tunakijengea nini? Kwa sababu mwisho wa siku watakuwa na bifu, kwa sababu mziki haufi. Msanii utakufa, mziki utabaki. Kwa hiyo kukuza mziki sio matusi. Kukuza mziki ni kukaa chini watu mkazungumza mkapanga vitu.
Nitajie msanii anaimba matusi sana kwenye asili.
Wapo wengi.
Taja sasa.
Mfano Nyanda Masome.
Hauogope Nyanda Masome kupiga bomu kweli? Sababu mna mabomu yenu zaidi ya Mbagala.
Hapana, alafu sisi uzuri sisi Wakurya bana huwa tunaamini kujihami kuliko mtu, yani unaamini kujihami kwa kile ulichonacho. Kwa hiyo naamini kujihami kwa kazi yangu, ila siamini kujihami kusaidiwa na mitishamba.
Hivi ni bora kuishi kwa furaha kwa muda mchache alafu uendelee na maumivu kwa muda mrefu, au ni bora kuishi kwa maumivu muda mrefu alafu furaha ije kwa muda mchache?
Ya, ni bora uishi kwa maumivu, kwa sababu utakapokuwa hapa duniani ukiishi kwa furaha sana, utakapoenda mbinguni utakaenda kuishi motoni.
Kwa maumivu. Sasa mbona sasa hivi una furaha sana kwa kipindi kifupi tu, alafu maumivu tena nayaona yanakuja?
Furaha inategemeana na maumivu yanategemeana ni maumivu ya aina gani.
Sawa, mtu akitaka nyimbo zako kuzipata anazipataje?
Nyimbo zangu zinapatikana YouTube, ukiandika Super Mara unapata nyimbo zangu.
Super Mara, nyimbo zote zinapatikana audio pamoja na video.
Yeah. Nyimbo zangu zote zina audio pamoja na video.
Baada ya hapo labda kuna mawasiliano ambayo mtu anaweza kukupa ushauri au management ambayo labda anatizama Tanzania Asili Music amekuona, labda kuna namba pia za simu unatakiwa uzitoe.
Kwa mawasiliano yangu ya simu ni 07 52 60 59 95.
Sawa, kwenye mitandao ya kijamii labda Facebook, umeshasema YouTube, Facebook, Instagram.
Yeah.
Hatutumii kule wasili wengi, tuko wachache sana kule.
Tupo
Mfano kama Instagram kule tuko wachache sana.
Instagram napatikana kwa jina la Super Mara, ila Facebook unatumia tofauti na Super Mara. Facebook unatumia Mangela Mara. Ni kwa nini nilitumia Mangela Mara? Ni kwa sababu pia tofauti na kwenye muziki wa asili nipo kwenye tasnia ya maigizo.
Kitu gani ambacho waga unatamani kumwambia shabiki yako na leo umepata nafasi na shabiki yako anakutizama?
Nakachokitamani sana kumwambia shabiki yangu, endelee kunishika mkono, endelee kuniunga, aendelee kutazama nyimbo zangu, aendelee kunipa comment na endelee kunishauri. Ina maana nakapofanya kitu kibaya, shabiki yangu akiniambia bana Super Mara 1 2 3, mimi naweza napata funzo pale kuona kumbe shabiki zangu nataka niende hivi nifanye hivi nifanye, kwa sababu wale ndio mabosi wangu.
Sawa, mimi nimekubali. Sawa.
Shukrani.
Waswahili wanasema ukitaka kujua kilichomo ndani ya chaka au kichaka, rusha jiwe kubwa, utawaona waliomo au kilichomo kitatoka. Kilichomo kwenye chaka au chimbo la asili ni Super Mara, amekitoa chote. Naamini umeridhika kabisa na kile ambacho umekomenti, basi atakijibu. Asante. Na ukitaka kuendelea kuvipata zaidi hivi ambavyo mimi nakuletea, basi kitu kikubwa sana, subscribe channel ya Tanzania Asili Music. Usisahau comment, lakini pia usisahau kulike na share kwa ndugu zako, rafiki, wale wote ambao wanapenda mziki wa asili wafahamu kile ambacho kinafanyika ndani ya Tanzania Asili Music. Tano ya nguvu kwa director Venus Kamwendo, lakini kwa director Kinasa wanaofanya mimi uweze kunitizama. Mimi naitwa Didas wa Muujiza, mfalume wa makabila, mshamba mmoja kutoka Nzengoni, chimbo la asili. Siku nyingine.
Ndihi
Super Mara, baby.
etegwa bulingucha eno ni omugaka Moshi Shimba omwana w'Abasukuma.
Aloni Touch. Maisha ya ndoa kuvumiliana, maisha ya ndoa kuvumiliana, kupata na kukosa, kuvumiliana, kupata na kukosa, kuvumiliana, kalaha na laha, kuvumiliana, kalaha na laha, kuvumiliana, maisha ya ndoa, kuvumiliana, maisha ya ndoa, kuvumiliana, kiangazi masika, kuvumiliana, kiangazi masika, kuvumiliana, maneno ni sumu, kuvumiliana, maneno ni sumu, kuvumiliana, maisha ya ndoa, kuvumiliana.
Kija Lusombia, hongera sana kwako mama, miaka 35 umedumu kwenye ndoa ukiwa na mzee Moshi, Moshi Shimba. Hongereni sana mke mkubwa wa mzee Moshi.
Umugaka Moshi arasaba arasabulinge, umugaka Moshi arasaba arasabulinge, umugaka Moshi arasaba arasabulinge, umugaka Moshi arasaba mulere abana, umugaka Moshi arasaba mulere abana, umugaka Moshi Saba abana basomi umugaka moshara saba abana basomi bamuli. Talinga tatige nkoro musubati talinga mumenye hamwe singu kuhetu kalenge emeki nyanyi geheta si umuntu bado asaba mulengerane.